Malaika wako na kazi tofauti tofauti ambazo Mungu amewapa kuzifanya hapa duniani. Kwa maana Biblia inasema kwamba malaika ni wajoli wetu. Sasa ukielewa hivyo, nataka niwakutajie kazi tofauti tofauti za malaika ambazo najua zitakusaidia katika wakati ule utakuwa unaomba. Kwa maana nimekuambia kwamba malaika wanatumika ama ni watumishi wetu sisi wanadamu. So kazi ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 na mstari wa 2 na wa 4. Biblia inasema kwamba palikuwa na tetemeko la nchi, kwa maana malaika walishuka toka mbinguni wakalibiringisha lile jiwe wakalikalia, na kwa kutetemeka wale walinzi wakaongopa wakawa kama wafu. So kuna malaika number 1, malaika wa kubiringisha jiwe ama wa kuondoa roadblock, wa kuondoa kile kizuizi ambacho kimekuwekwa mbele yako ili usije ukasonga mbele na ukafanikiwa katika njia yako. Huyo ni malaika wa kwanza. Number 2, kuna malaika mwingine tutampata katika kitabu cha Hesabu mlango wa 20 na mstari wa 16. Biblia inasema kwamba tena tulipomlilia Bwana akamtuma malaika akatuondoa toka Misri. Kuna malaika mwingine ambaye kazi yake ni kuondoa mtu katika kile kifungo ambacho amefungwa. Ukielewa kwamba Abrahamu alikuwa ameambiwa na Mungu kwamba uzao wake wataenda katika nchi jirani ama nchi ya kigeni na watakaa kule miaka fulani na baada ya kule watatoka. Kwa hivyo ilikuwa ni kifungo cha kiroho. Vita ya kiroho huwa inafanywa kwa njia ya kiroho. Na ndio sababu unaona kwamba wakati ulipowadia ama wakati ulipofika wa kutoka kule, ilibidi malaika atumwe kwa sababu ilikuwa ni kifungo cha kiroho. Mungu alikuwa mwenyewe ameshataja akasema kwamba wataenda katika nchi ya ugenini na watakaa kule na baada ya kule watatoka. Kwa hivyo ikabidi malaika atumwe ili awaondoe mahali kule. So kuna malaika wa kutoa mtu katika kifungo. Huyo ni malaika wa pili. Number 3, malaika mwingine tunampata katika kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 20. Nataka hiyo nao tuisome, kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 20. Biblia inasema kwamba tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mahali pale nilipokutengenezea. Huyu ni malaika mwingine wa kuifanikisha njia yako. Kwa maana Biblia inasema kwamba akupeleke mahali pale nilipokutengenezea, yani destiny connector. Anakupeleka mahali pale ambapo Mungu alikutengenezea, mahali pa ufanisi, mahali ambapo utaenda kufanikiwa, mahali pa raha. Huyu ni malaika wa kukufanikisha katika njia yako, yaani malaika ambaye anaitwa destiny connector. Anapatikana katika kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 20. Kuna malaika mwingine ameandikwa katika kitabu cha Zaburi mlango wa 91 na mstari wa 10. Na hiyo pia nataka tuisome. Zaburi 91 and verse 10 inasema hivi: mabaya hatakupata wewe na wala tauni haitaingia hema yako, kwa kuwa atakuangizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ujue kwamba yule malaika tumesoma hapa nyuma ni malaika wa kuifanikisha njia yako, kupeleka, yani destiny connector. Lakini huyu naye ni wa kukulinda katika njia yako, kuhakikisha kwamba utapata ajali katika njia yako, kuhakikisha kwamba katika njia yako utaenda salama na utafika salama. Huyo ni malaika wa kukulinda. Aya, malaika mwingine tunampata katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 na mstari wa 22. Biblia inasema kwamba Mungu akamtuma malaika wake, naye akayafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele zako ewe mfalme. Huyu ni malaika ambao ni wa kuwafumba wachawi makanywa, wasije wakuongelea maneno mabaya ya kukuharibia maisha yako. Malaika ambaye anatumwa ili wale watu wa kukufunja moyo wanyamazishwe, wale watu wanaokuongelea mabaya wanyamazishwe. Kwa hivyo kuna malaika wa kuwafumba wabea ama wale watu ambao wanakuongelea mabaya, Wasije wakakupoza ama wakakuharibia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapo umejifunza jambo na najua Mungu atakusaidia kupitia kwa hilo. Nimekueleza hao malaika wote ili uwatumie katika maombi yako, na hapo najua utafanikiwa. Barikiwa.